Kupitia idara ya huduma za jamii katika eneo bunge la Lungalunga imeanzisha usajili wa makundi yanayolenga kuingia kwenye msitu wa Kaya Mrima kwa shughuli mbalimbali. Hii ni baada ya kina mama wanaookota kuni kuzuiwa kuingia kwenye msitu huo ulioko chini ya usimamizi wa muungano wa misitu ya jamii CFA kama njia moja ya kuhifadhi miti ya kiasili. Ni hatua iliyosababisha shirika la utatuzi wa mizozo ya kijamii la Search for Common Ground kufanya mkutano na washikadau ili kufuatia tofauti zilizoibuka kuhusu suala la uokotaji wa kuni. Akina mama hao wakitakiwa kuungana na kusajili kikundi chao ili waweze kutambuliwa na serikali kuwa miongoni mwa watumizi wa msitu huo.
Nimeshukuru sana kwa ujio wa Search for Common, imetuelimisha. Tulikuwa hatujui umuhimu wa vikundi, lakini kwa saa hii kufikia sasa tumejua umuhimu wa kikundi na tumejua umuhimu wa msitu na tumejua ni vipi tutaingia kwa msitu tukiwa kama kikundi. Na vikundi vile vile tumefahamishwa kuwa si kuwa tu tunaweza kuingia kwa msitu. Vikundi ni vitu vya kuwa tunaweza kujisaidia kwa njia zinginezo.
Tumepata uhuru wa kuwa hapa Kaya unaingia kabla wasiwasi, kwa vile tulikuwa na wageni akawatufundisha vizuri tukaelewa. Ilikuwa tuelewe, sasa tumeelewa. Kwa hivyo tutaingia kwa heshima ikaya, tutaingia kabla chochote, tutafute vikuni tukajisaidie.
Mimi wenye nawaambia kina mama waunde vikundi, kwa sababu vikundi vina msaada sana. Vikundi, watu wamefundisha watoto kupitia vikundi, watu wamejiendeleza kupitia vikundi, na hata mnaweza kuwa na kikundi chenu cha miti, na kikundi kikazaa biashara nyingine, maybe hiyo miti muwekelee swala la kuuza kuni, kuuza vitu zingine, maybe mmeanzisha nurseries. Sasa hii kuna mashule mengi huku sehemu zingine, kama hii ni Mrima ni Lungalunga, lakini kuna sub location nyingine ya Mwereni. Huko miti ni kidogo. Mnaweza kuwa na hiyo biashara mpaka mmepanda miti yenu pale, mmeweka nursery zenu ni kubwa, mmeendeleza msitu wenu.
Wao ni wanajamii na kama wanajamii wana haki ya kulinda mazingira katika msitu huu wa Mrima, ili wajiunge kwa kikundi ndio waweze kuwa mstari wa mbele katika kulinda mazingira. Kama hawako kwa kikundi, tutakuwa na upeo wa mtu kuharibu mazingira, kwenda kukata miti.
Namna.